Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Bwana, kwa wale ndugu zangu wenye smartphone ambao wanatembea sana kwenye Instagram humo, kuna taarifa ambazo zinasemekana kwamba Irene Uwoya ameweza kufunga ndoa na Dogo Janja, lakini taarifa nyingine zikasema hapana, sio Dogo Janja. Kwa wale ambao wanatembelea Instagram tayari wamekwisha kuona picha ambazo zinasambaa na ni issue kubwa ambayo inazungumzwa sana katika wale wapenda ubuyu wakina Shilawadu, si ndio bwana? Ngoja nijaribu kueleza jinsi ambavyo kilivyo na baadhi ya picha pia nitakuonyesha kupitia Gilly Bonny Online TV. Ni kama siku 5 hivi zimepita ambapo Irene Uwoya alianza kuposti picha zinazoashiria kwamba ni kufunga kwake ndoa, maandalizi ya kufunga ndoa, au sio, ndoa ambayo inasemekana pia ilifungwa jana Ijumaa. Siku 5 zilizopita Irene Uwoya alianza kuposti picha yake ya kwanza kabisa Instagram, akaandika kwamba pre-wedding with family and friends, my Friday will be super than ever. Kuna wakati tunanyang'anywa tuvisivyo vizuri kwetu na kuletewa bora zaidi ili tujifunze na kuthamini maradufu. Asante kwa hili Mungu. Baada ya hiyo picha zilifuatiwa na picha nyingine nyingi tu kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo ni Irene Uwoya 8. Na siku moja iliyopita akaongeza video, akaupload video kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonyesha akiwa amevaa gauni la harusi. Sasa sijui ndo alikuwa ana test au namna gani vipi, mimi sijui, ingia kwenye akaunti yake utaona. Alafu akatuongeza tena picha kama masaa machache yaliyopita hivi, akaandika kwenye Instagram yake. Kwanza akaweka picha yake mwenyewe, akaandika na kupenda mme wangu, Mungu atuweke na tuishi miaka mingi.
Funua, geuka pembeni, cheka,
Makeup akaandika Wedding Doves, ambao nafikiri ndio pia walikuwa wanahusika katika kumvalisha hilo gauni la harusi ambalo picha zake pia zinasambaa. Lakini kama masaa 10 yaliyopita ameposti tena picha nyingine ya kwake ikiwa ina muonekano wa harusi tayari ishafanyika, na kuandika sheria ya kichwani kwa mtu haina katiba, huwezi kuyawekea sheria mawazo. Wao Wedding Doves wenyewe ambao inaonekana ndo ambao walikuwa wanahusika na masuala ya kumpamba, kumfanyia makeup na nini, unajua tena wanawake wenyewe. Nimejaribu kupita pia kwenye akaunti yao ya Instagram, walichokiandika ni kwamba the beautiful Irene Uwoya on her big day makeup. Nimejaribu pia kupita kwenye account kadhaa ambazo zinaandika masuala ya udaku bongo, ambao wenyewe wanachimba zile taarifa kabisa. Nimekutana na nyingi sana, lakini naomba nikichukue hichi ambacho kimeandikwa na Juma Lokole tu, ambacho hichi nakiona kama ni cha utofauti pia na kinatufanya tuendelee kuwa dilema tunaelewa kuhusiana na huu ubuyu wa Irene Uwoya kuolewa. Huyu Juma Lokole tu ama Lokole mbili ameandika, humu ndani watu wanajiita wambea, lakini huu umewashinda. Mbea nimeingia chaka kaa watu wazima sasa, mnamsakama Dogo Janja, kumbe bwana harusi mwingine. Haya mambo mazito. Na Jumapili tunaenda Hong Kong, ila huyu kaka handsome jamani, tuache utani, ngoja niingie tena kazini, nitakuja. Nimefurahi kama nimetoka kutairiwa. Ndicho alichokiandika Juma Lokole tu au Lokole mbili, na kuweka picha, yani picha ambazo zimeunganishwa pia, picha ya Irene Uwoya na picha ya mshikaji ambaye wengi wanasema pia ni Mwarabu ambaye ndiye aliyemuoa Irene Uwoya na sio Dogo Janja kama wengi wanavyodhani. Sasa hii issue imekuja kuchanganya kidogo pale ambapo aliyekuwa mtangazaji maarufu wa Clouds TV katika kipindi cha Take One ambaye naye aliolewa hivi karibuni, anaitwa Zamaradi Mketema. Yeye amekuja kufanya hii issue ionekane kama ni kweli hivi au namna gani vipi, kwa sababu alichokiandika Zamaradi ni kwamba hongera sana kwa ndoa mpenzi wangu, mwanzo nilihisi ni movie, lakini sasa nimeamini. Mungu awatangulie katika hili mlolifanya. Irene Uwoya alafu at Dogo Janja, kila laheri inshallah, akiwa anamaanisha kwamba yani Irene Uwoya na Dogo Janja ndio ambao wamefunga ndoa yao. Sasa kumekuwa na comment nyingi sana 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 sana. Baadhi tu ya watu ambao wameshusha comment zao ni pamoja na Ali Juma, anaandika niacheni kidogo, dogo nani Simo. Mwingine anasema hivi ni kweli? Alafu mwingine anasema da hatari, Janjaro afaidi kuliko Uwoya maana da. Mwingine kasema kabadili dini kuolewa na Abubakar Janjaro, a boy of 21 sijui 22, power of kick, nasikia analo kubwa. Ushaelewa? Hizo ni baadhi tu ya komenti ambazo zimetolewa na watu ambao wako humo Instagram na akaunti zao. Ukweli ni kwamba hii issue bado naendelea kuifuatilia kuweza kujua, je, ni kweli Irene Uwoya amekubali kuolewa na Dogo Janja? Lakini nakumbuka kuna kipindi cha nyuma kidogo Irene Uwoya aliwahi kufanyiwa interview na Millard Ayo, kama atakuwa na kumbukumbu nzuri, akaulizwa kuhusu hii issue ya kutoka kimapenzi na Dogo Janja.
Akasema hawezi kutoka na Dogo Janja kwa sababu Dogo Janja ni kama mtoto wake yule, ni kama mtoto wake yule aliyezaa na Ndikumana. Yaani anamuona Dogo Janja kama ni dogo kabisa. Kwa hiyo hawezi kuwa naye wala hawezi kumgusa kimapenzi kabisa. Lakini alikiri kwamba wanafahamiana na ni watu ambao wanachat katika issue za kikazi za hapa na pale kupitia hiyo interview na Millard Ayo. Huo ndo mbea ambao huko mjini sasa hivi aisee, kwamba Irene Uwoya mwanadada mashuhuri matata sana mwenye umbo lake la ukweli kwamba ameolewa na Dogo Janja. Utakumbuka kwamba Irene Uwoya aliwahi kuolewa na mchezaji mpira Ndikumana na mwisho wa siku wakaachana. Ndikumana alilalama sana, lakini sasa hivi taarifa ni kwamba Irene Uwoya kaolewa na Dogo Janja, lakini ndo hizo nyingine ambazo zinasema kwamba kaolewa na jamaa Mwarabu kama unavyoiona hii picha yake hapa, au sio? Kwa kwenda mbali zaidi, nilikuwa nafuatilia kipindi cha Friday Night Live cha East Africa TV jana. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamealikwa kwenye interview ni pamoja na Prezzo kutoka Kenya. So Prezzo kwenye mazungumzo yake ya interview akasema kwamba ana collabo ya ngoma na Dogo Janja, si ndio bwana? Ana ngoma ambayo akamshirikisha Dogo Janja. Samisago akachomekea so akasema anasikia Dogo Janja kwamba yuko Mbezi huko anafunga ndoa. Nikaona kama Prezzo akasema umejuaje? Mbona ilikuwa siri? Shaelewa. Wewe unapata tathmini gani katika hiyo? Samisago anamuuliza Prezzo, nasikia Dogo Janja anafunga ndoa Mbezi na Irene Uwoya. Prezzo anajibu kwamba wewe umejuaje? Kama anashtuka hivi, wewe umejuaje? Mbona kama ni siri? Ukweli ni kwamba pamoja na haya yote hakuna mwenye uhakika 100% kwamba Irene Uwoya ameolewa na Dogo Janja ama ameolewa na huyo Mwarabu ambaye tunamuona kwenye picha. Labda wenye kujua ukweli ni ndugu zake Uwoya ambao ni watu wake wa karibu sana, ndio ambao wanaweza kujua Irene Uwoya ni wa Dogo Janja au Irene Uwoya ni wa Mwarabu. Kwa sababu pia kuna watu wengine ambao wanasema ni kiki, kuna ngoma mpya ambayo inakuja labda kutoka kwa Dogo Janja, ndio maana hizi issues zinakuwa hivi, kama ambavyo watu wengi wamezoea kwamba Wabongo wakitaka kutoa ngoma, hususan wasanii wa Bongo Flava, asilimia kadhaa ya kwao huwa wanatupenda sana makiki ili ngoma ili kuchukua attention za watu, na hivyo ngoma iweze kukick sana na kupata airtime kwenye radio na mtaani pia kusikika, na mwisho wa siku wanapiga mkwanja. Hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV kwenye channel yangu hapo, comment, hakikisha pia una like video, kwa sababu umbea na taarifa zote muhimu ndani na nje ya Tanzania utazipata kwa wakati.